Kwenye listi yangu hapa leo ninayo listi ya watangazaji ambao wewe unawakubali sana, lakini sitozungumza mimi. Kumekuwa na maneno mengi sana hapa katikati, natamani uniambie pia kupitia smartphone yako, simu janja na mitandao mingine yote ya kijamii huko juu, sisi tunafahamika hivyo, yani GOWSIP. Ni yupi mtangazaji mkali kwako kati ya hawa jamaa ambao nimekusogezea hapa leo? Nafikiri ni vizuri kabisa nikakutajia majina, na kibongobongo tunafahamu tuna watangazaji wengi sana, lakini namkumbuka vizuri mwanangu MVP Lil Home, Lil Homie, anajitaga Half Man Amazing au vipi bwana, super duper. Ninaye Maimasa wa Jesse au vipi, lakini pia ninaye Dr. Kumbuka, ninaye Mauridi wa Kitenge, super duper mtangazaji wa michezo au vipi bwana, lakini pia ninaye ndugu yangu anajulikana kama Adam B Dazan ama B12 anamuitaga. Ninaye pia ndugu yangu anajulikana kama Johnny Joe, huyu anatokea pia EFM na Bidazan pia sasa hivi of course anatokea EFM, bila kusahau mwanangu pia Adamu Mchomvu anatokea pia Clouds FM, bila kumsahau Ayo Miradi Ayo mtu wangu wa nguvu pia anatokea huko. Wa mwisho kwa leo hapa anajiita Diva the Boss. So kwenye list yangu hapo ukifuatilia vizuri na wanawake kama watatu hivi. Yes, ninaye mwingine anaitwa Dida Shaibu kutokea mashamshamu ya Wasafi FM. Hivyo yani. So natamani tu uniambie kwenye list yako, je, ni kweli mtu mzima Lil Ommy ndo super duper mtangazaji mkali kutokea kwako, au ni vile tu alipewa crown ile alipewa tuzo ya ama awadi kwa kupendelewa? Lakini pia unaweza kuniambia kwa kweli mtangazaji mkali kwa hawa wote ambao nimekutajia ni yupi? So natamani pia tushare idea hapo down place ambayo imeandikwa comment kutokea hapa GOWSIP cha Marawana. So inaweza ika make sense sana pia kwako. See you next time, dakika chache zinazokuja narudi hapa GOWSIP cha Marawana.